Ya wakazi wa eneo la Nyakinywa, eneobunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wameachwa bila makao baada ya kudai kwamba makao yao yamenyakuliwa na bwenyenye. Collins Shitiabai anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti hiyo ya Trans Nzoia, atupeshi mengi kuhusiana na hilo.
Mwanahamisi, ukiangalia nyuma yangu ni hao mamia ya wakazi wa hapa ambao wanasema kwamba shamba zao zimeweza kunyakuliwa na wanapiga kambi hapa katika shule ya Nyakinywa katika eneo bunge la Cherangany. Wako hapa kutathmini jinsi wanaweza kupata shamba ama wanaweza kupata makazi yao ili waweze kuendelea kuishi. Moja kwa moja nitazungumza na baadhi ya wakazi wa hapa waweze kutuambia, je, ni shamba ekari ngapi ndio imepokonywa na nyinyi ni watu wangapi ambao waathirika na hamuna hiyo nini? Ndakushikia.
Asante sana.
Ndakushikia tafadhali.
Mimi naitwa Kinuthia na hapa tulipo tumezaliwa mahali hapa, tumelelewa hapa, tumeishi zaidi miaka 40. Na mambo ya shamba hili, ukweli ni kwamba tangu tulipoingia tumekuwa tukizungushwa kila wakati. Na ukweli ni kwamba makundi ambayo yalijitokeza kwa muda huo wote, sisi hatujakuwa tukijua barabara. Na kile kitu ambacho tunaomba serikali hii iingilie kati, sisi tunataka title deed ya shamba hili, ili hata kama unaachia mtoto wako kile kitu ambacho unamwachia, una kitu ambacho unaweza kujivunia. Niliachia mtoto wangu kitu ambacho kitamsaidia katika maisha. Tumesomesha watoto hapa, lakini baada ya kusomesha watoto, watu wengi hata wanauza mashamba hapa wakielekea kwingine, wakinunua maplot kwingine, kwa sababu ya matatizo ambayo yako mahali hapa. Na ili tuwe na umoja, tuishi katika hali ya umoja na tufanye maendeleo. Sisi watu hapa ni watu wa kujifanyia kazi, tunalima kwa mikono yetu, na tukilima tunapata kile tunapata. Asante sana.
Yes, mimi naitwa Peter Njogu, Karano na mimi ni mwenyeji wa hapa, ni mnunuzi ambao nilinunua shamba kwa members mmoja wao ambao alikuwa amekata share yake. Kwa hivyo vile tuko hapa, shida ni kama vile mmoja wetu amesema, lakini huenda ikawa ya kwamba wengine ambao tuko hapa tuna title kwa sababu tangu mwaka wa 2013 tuliapply survey akuje aingie katika shamba hili ili atuonyeshe mwelekeo. Na ukienda kwa ofisi ya survey utaipata hiyo document yetu kule. Mojawapo nikiwa ninaendelea kuweza kutafuta njia, nielekezwa Nairobi Ardhi House, nikapewa title yangu na ndio hii. Na juzi hivi karibuni nilienda kwa upande ya County Council nikapewa cheti changu cha kuonyesha kwamba nimelipa mchanga. Ndio hii. Kwa hivyo sasa vile mimi niko hapa kwa niaba nimechanganyikiwa kwa kutokujua nielekee kulia ama kushoto kufuatana zile document niko nazo. Asanteni sana.
Labda utanipatia tu nizungumze na mama huyu wa mwisho. Wewe umekaa hapa muda gani na ni watu gani wanasema wamenyakua shamba yenu? Hapana.
Habari ya Wanyanyakinywa. Mimi kwa majina naitwa Alice Wairimu. Tulikuja hapa 1974 na mama yangu. Sasa mama yangu ndiye alikuwa mwenye Nyakinywa, alikufa, si mimi nikabachwa hapa. Na nimesumbuka sana na hii title deed. Tukienda huko kwa radi tunaambia na title deed inakuja. Sasa kuna kuwa watu wengine wanaenda huko wanapinga, wanasema hakuna title deed itatoka. Mimi nauliza hivi, tangu siku gani wa mama yetu walikufa wote? Wote hata wenye tulikuwa tumechagua. Kweli walikufa wote. Sasa sisi wenyeji ndio tulibaki hapa. Wacha huyu mama aongee.
Sasa Mwanamisi, naona mbunge wa Cherangany ameweza kuungana nasi hapa na hili ni eneo la Cherangany. Hebu tuambie mheshimiwa, sasa wakazi hao inatakana wasaidikaje ili waweze kupata makazi, kwa sababu tunaona wanapiga kambi hapa katika hii shule.
Nafikiri kile ambacho inatakikana ni kwamba serikali inatakana iingilie kati, wakuje kwanza wafanye usurvey upya. Inasemekana kwa sasa tabu kubwa tulioko nayo kwa sasa, tabu kubwa ambayo tuko nayo kwa sasa, survey ilifanywa, lakini mpaka kwa sasa watu hawajapata title. Kwa sasa,
Nataka kujua ukweli wa mambo iko hapa, kwa sababu Wacha tujue ukweli wa mambo iko
asante mzee, kuja
Mwanamisi, naona kuna baadhi ya wakazi hapa ambao wako na machungu kidogo, lakini moja kwa moja nitakuwa nafuatilia hadithi.
hapa.